Wakawakokota, mwisho wa siku wakawapeleka gerezani, wakawapeleka gerezani kuikata hiyo habari. Walipofika gerezani, sikiliza, yanafanyika. Kuna mambo yanaweza kujitokeza alafu ukahisi kama kuna maumivu yanakuja, lakini mwenye ufahamu na anayejua neno la Mungu huwa halii, badala yake anacheka. Sema amen. Tunapoona kazi za shetani zinaharibiwa, hata kama watatulaumu, hatutakubali lawama zao, bali sisi tutamshangilia Bwana, maana yeye ndio mfalme. Asifiwe Mwokozi, asifiwe Mwokozi. Hebu sema pindua, pindua. Sema tena pindua, pindua. Wakawaweka jela. Walipowaweka jela, cha kushangaza, hawa watu hawakunung'unika, wakaanza kumsifu Mungu. Wamepigwa bakora, lakini wanajua tunachokifanya hapa ni kupindua kazi za shetani. Wakaanza kumsifu nani? Shike mkono jirani yako, mwambie hiyo ndio tofauti tulionayo. Kwa nini unalialia? Tikisa, mwambie kwa nini unalialia? Unapokutana na magumu ukiwa unajua Yesu yuko ndani yako, hauna sababu ya kulia, unless kama hujaokoka. Lakini kama umeokoka, ndugu, acha kulialia. Shika mkono jirani yako, mwambie acha kulialia. Mwambie tena, unapopitia magumu, acha kulialia. Mlango wako uko hapo mbele. Hawa wanacheza Yawe, Yawe, wewe ni Mungu wa ajabu, haungaliki Bwana. Wanaimba sio kwamba wakupigwa bakora, wanaimba sio kwamba wakuchubuka, wanaimba sio kwamba wako jela, wanaimba sio kwamba wana maumivu, lakini wanaimba Yawe. Wanajua unapopindua kuna mambo yanatokea, kuna wakubwa wanaharibikiwa, kuna watu wanapata hasira. Nikuulize, tupindue tusipindue? Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna wakati ukisha kupindua, kuna watu watasema hama kwenye nyumba yangu. Ukisha kupindua mambo yao, kuna wengine watasema tunakuachisha kazi. Ukishapindua mambo yao, watasema hama kwenye mtaa wetu. Kuna wengine watasema maneno wanayoyajua. Wengine watasema huyu sio mlokole, huyu ni mchawi. Wacha waseme, lakini tutawapindua. Sema tena ayaya. Sema tena ayaya. Nisikilize, jamaa wakaendelea kuimba, wako jela wanaendelea kuimba. Nataka tusome mstari wa 23. Kuna mahali na kupeleka, alafu leo waliokucheka watashangaa sana. Sema amen. Kuna watu walikutight wakasema tumeshamaliza, leo ndo wataelewa hawakukumaliza. Sema amen. Leo ndo wataelewa hawajafanya nini. Si kuna mtu amechelewesha wewe kupata kazi, wataelewa sasa kwamba hawakuchelewesha, ila watakuwa wanasubiri upate kazi nzuri zaidi yao. Sema amina tena. Kuna watu wengine wamefunga tumbo lako usizae, kumbe wanashangaa jinsi unavyokwenda kuzaa mapacha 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 mapacha.